Hélicoptère tutaiona mu clip gani? Landos.
Hélicoptère mtaona mu clip yenye ilitumaliza makuta.
Tutaiona mu clip gani? Ni clip ya chanson gani tutaiona huko?
En vrai dire. Chanson jinayo Money Talk. Mimi annoncer ça juu nilikuwa fuchika watu sana ile jina. Mu français tunaweza ita l'argent parle. Maana mule tutaonesha en tout cas bie tulikuwa amo, bie tunafanyaka juu tupate peut-être makuta. Tutawaonesha makuta zenye tulikuwa nazo na bie makuta ilifanya. Matenda naona ile clip tena naona hawa pesi balikuwa na 100 francs yao. Donc tutawaonesha na tunabambia pourquoi makuta nasemaka, pourquoi makuta inakuwa mubaya, saa ngapi hivi na vile. So ni clip ya Money Talk.
Hélicoptère yenyewe ilitumika juu ya nini?
Yeah.
Bilikuwa unaweza tuexpliquer kidogo.
Hélicoptère ilikuwa scripté. Maana ilikuwa kitu yenye ilipaswa kuwa mwile Money Talk. Sikuiongeaka mchanson, juu yangu akuiongea mu chanson. Aliongea naye gari moja hivi ya bazimu. Retro akatwambiaka il faut tu ile gari inakuwa. Tukasema mbone ni wazimu. Hakuna hapa Bukavu mwanaweza tupatia gari yake. Ba magari wote washaziweka. So Goma tukaonaka wazee wa moya. Batambia juu niwapatie gari yangu il faut autant. Tukabaona, tukawanégocier, tukawapatia, tukafanya business. Bakatulomba $300 mae kuingia mugari banakwambia monsieur usitambushe 15 minutes mugari yangu. Tunatoa ile image, il faut tu anafaa hivi. Il faut tu anafaa hivi kule vola na basi. So donc ilikuwa vile. Na ndasema ni byenye vya mingi vilikuwa natulomba na tulikuwa prêt à tout pourvu que kila matona kazi yetu comprendre que kuko mtu mwenye anaingia mkitu na anajua vraiment yenye anaingia. So ni TikToker mais rêve yake kabisa ni musique, na sasa mtu anaanza ishi rêve yake haikuwa tena huko mu rêve mais unaanza déjà ishi ile rêve. So il faut unavionesha, il faut unavivaloriser vile vyenye uko unafanya. Yeah.
Sasa kwa kwenda malizia kumwisho, ningependa tu recadrer bitu. Donc tulisema hii projet jina nini yenye mko moe na Sonfid?
Hii projet ni mixtape, ni mixtape yenye tutatumika.
Ya nyimbo ngapi?
Donc tushatumika nyimbo tatu, tuko natumika, tuko na nzika zingine mbili juu ni wakati kabisa. Muziki ndambia mwenzangu muziki nalomba hivi na hivi na hivi, na yeye peke iko déjà mu game ana comprendre. Maki haiko ase ulamuko kafa comédie, ni kuikala ma répétition et tout et tout et tout. Bengine kwa sikia se intelligence artificielle ndio iko nawaandikia muziki, si comprendre wao wanafaa sino ndasikia hakuna wala ndose mwele nyimbo tena, kunakuwa ndio mzungu mmoja hivi wala simjue. So itakuwa kitu ya 5 chansons, itakuwa 5 chansons, na mimi nawaza Mungu akisaidia kumwisho tutaremercier watu, tunawapatia kitu moja vya kuambia merci beaucoup, juu mnajua wanatupendaka na watapenda waone hivi.
Sonfid ulikuwa ngala kupon maelare tu ya maisha mpaka saa hii. Mamu dépenser sana.
Grand nilidépenser ya kwanza maisha yangu.
Isikuwe après hapa baki bafunga basi bile binaweza kuwa aussi mlidepenser malari mkatola twala kisha après hapa bankia bafunga.
Raison pour laquelle je me fais rare. Sunayo peke ulinidécouvrir par programme, c'est vile?
Ndio.
Bon, kila tu malona ma extrait. Kila malona ma extrait ali anapasha tu anayua. Ni côté habillement, clip, donc clip zote tulizivaloriser. Côté habillement, côté bio, côté kila kitu. Na gisi nikwambia tena côté hôtel par jour mon cher, tuko alipa $50. Nifo unakula, unakunywa, una nini bile vyote.
Vile vyote.
Il faut chilinge make haikwaka na katika mule. Ndio banayua niko sema c'est vile.
Imo na kutoka Bukavu mpaka hapa mlitoka na bashiri bangapi?
Des tulitokanaka deux chéris ba Bukavu na tukiongeza ingine deux chéris ya Goma. Avant, voilà, trois chéris ba Bukavu na tukiongeza mwingine un chéri Goma. Voilà, kwa nishapitiwa pale. Ndio.
Na hivi kwa kumalizia, message gani unaweza patia donc population ya Bukavu yenye ilikuwa inajatendre ku Sonfid sawa TikToker leo anakia sa mkasketi yake ya bien bien, message gani unaweza wapatia kumwisho?
Bukavu kukwa yangu kufanya kitu fulani haizi watia mu confusion. Juu bana bopeke bana kama mie mimi naweza njo jimultiplier. Donc mimi najimultipliaka. Ko bananiwa mu Son Fide, ko bananiwa mu Da Savana, ko bananiwa mu Papa Fide, ko ta bangine bakwasha niona mu Bebe Fide, ko bananiwa mu Muyomba Germain.
Alors mukunona sa mie mu Sonfid wa original mie sai abiezi ba étonné. Donc je sais que communauté yangu, bafane yangu, mi naita famille, eh. Je sais que batakuwa nyuma yangu kubyote vyenye niko na envisager kufanya na haiko sasa niko envisager junisha vifaa déjà na bananijua depuis zamani, banawake bile vyote niko naongea hapa njo vile juu depuis niko batu yangu kabisa tunakuwa nabo réglo, tunajuana. Donc je sais batapokea kitu, bitu zote tutatosha batazipokea bien bien bien. Mimi natumainia ile moya juu donc banaweza ni faire confiance juu mimi naionaka tu ma réaction na mimi naweza ba faire confiance. Alors bakwe tu makini, bangoe tu batona ya mzuri vyetu bafanyizia.
Sonfid hata nani nali katalaka Toma akasema watu kwa ananiambia me siaitika. Na mimi nawaza kama peut-être Mungu atufuata naye peut-être anaweza sema siaunata nani video nani iko naimba Sonfid siamuona iko naimba hata antuka osha muona osha muona uko naimba
Mimi tunakala naye tuko natumika njo.
kweli. Sasa na shie bituko tunafuata na tungependa tuone Sonfid ta kidogo tu kidogo tu na tumsikie gisi iko naimba mwela ndo tushaona me Sonfid foto kidogo tu na tusikie sauti gisi inaweza kuwa kitatoka njoo ya Da Savana, kitatoka njoo ya Sonfid peke, kitatoka ya nani atuyu. Tungependa kidogo tukusikie tu na shia hata kidogo.
Okay, tayari tunaenda. Tunaenda hivi. Sinjo watoto wa kizazi kipya unapotaja babetu Ibrahim. On a traversé pur, la vie était dure, maintenant ma vie je l'admire. Viens lui, c'est le père des orphelins. Grâce à lui, moi j'ai trouvé le salut. Satan a que dalle à te donner depuis le début, il ne fait que les malins. Sijaona mwingine wa kutolea hizi. Hii ni nyimbo ya Mungu. Sijaona mwingine wa kutolea hizi shukrani zangu. Kwake nakaa, kwake nangaa, nongoza blake na mzungu. Na kwa mapenzi yake njo na amuka, maana you are my provider, amani amenipa bila kulipa, kwake nashimama imara. Alright.
Piga makofi kwa Sonfid.
My G.
Eh bana, tuko na Landos, mnasa unamjua bien. Mais il faut quand même tuone kubinye bilitoka dego na viko hapa. Ako vile Landos.
Pamali.
Twende kakangu.
Akapela.
Twende na kapela ta kidogo moshe.
Bananijua mimi nakuwa kangu Americain Perizio Congo.
Wewe bana kuyua, twende tu haina.
Cash is king, Basolos queen. Napiga trap, ba niko clean. Nasema niko juu lakini lonely, mabro feba no maomi. Nikienda nikihesabu pesa naona mamuvi jameza soroni kivivu. Manito I don't spare just listen silence mu. Pura penny chapa mnam. Na go work fuck com. Na konfa basi finan. Tena najua sasa njina. I don't speak malema nito. Pesa kwa mea da will no cho. Move ne seba I'm not to spo. La reggae I do we do. Jigwe si we stop the room. Los my chance biga musum. From the dem la blue la June. Kaso la rosita fun. Nina kazi si maneno. Waambie Lando sa tushajua zile zao.
Saishi kwa ndoto.
Hapana andika ndoto za mtoto.
Eh bana, mkubwa Landos, niseme nikushukuru sana kwa siku ya leo. Na mtanihurumia sana kwa kukutana na kuwafichua. Ndio mlikuwa mshajifuchika, maana mnakia mnajifuchika mbali sana.
Ven ven
Eba mkubwa Fid, niseme tu ndo mnirumie kubuyuai. Mnirumie sana kubuyuai.
Kazi yako kabisa, kazi yako ifo tuna mimi napenda sana nione mtu mwanatumikaka. Neheshimiaka kazi ya kila mtu. Juu mimi nakuwa courage maisha yangu.
Kabisa. Kabisa. Ebana mkubwa Fid, mkubwa Landos, tunakuwa tunamalizia hapa kipindi chetu ya siku ya leo. Mimi naanza mnakuwa mnaelewa, hii ndio itakuwa clip ya kwanza tunaona mo helicopter. Clip ya kwanza ya bei sababu $10,000.
Kavu na Goma na kote kwenye na hiyo.
10,000 sisikiaka Bukavu depuis mimi nakuwaka. Njoo ya kwanza mimi na apprendre. Sino maana tunachunga zile nyimbo tano kwanza. Tunazichunga, tuzione gisi zitafanana. Bana, naitwa Rich Rud Rajkan, tukutane kwa emission nyingine yenye inakuya na itakuwa ya danger mimi nadhani wakati nyimbo zinatoka. Asante.